Rais wa Iran Masoud Pezeshkian amesema nchi yake ipo tayari kutoa dhamana kuwa haitotengeneza silaha za nyuklia, lakini haitokubali kamwe kuondoa haki yake ya kurutubisha uranium. Kile Marekani inachotaka ni kuhakikisha Iran haitengenezi bomu la nyuklia. Hili si jambo jipya, na sisi pia tunaweza kuliweka kwa maandishi kwamba hatuna nia ya kutengeneza bomu, alisema Pezeshkian. Hata hivyo, hatutaachana na haki yetu ya kurutubisha uranium, na upande mwingine hautakuwa na chaguo zaidi ya kukubali haki hiyo, aliongeza. Msimamo huo unaendelea kuwa moja ya vikwazo vikubwa katika juhudi za kufikia makubaliano ya kudumu kati ya Teheran na Washington kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran. Wakati huo huo, shirika la habari la Fars limemnukuu afisa wa kijeshi wa Iran akisema kuwa mlango wa Hormuz unaendelea kubaki umefungwa na hakuna ruhusa iliyotolewa kwa meli zozote kupita katika njia hiyo muhimu ya kimataifa. Iran na Marekani zilikuwa zimekubaliana kipindi cha siku 60 za usitishaji vita ili kutoa nafasi kwa mazungumzo ya amani, lakini kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC kilitangaza jana kufungwa kwa Hormuz, kikieleza kuwa ni jibu kwa mashambulizi ya Israel dhidi ya Hezbollah nchini Lebanon. Licha ya tangazo hilo, jeshi la Marekani limesema baadhi ya shughuli za usafirishaji wa kibiashara bado zinaendelea katika eneo hilo. Hatma ya mazungumzo ya Uswisi sasa inaonekana kutegemea kwa kiasi kikubwa iwapo mapigano ya Lebanon yatapungua, huku Iran ikiweka wazi kuwa suala hilo ndilo litakaloamua mustakabali wa makubaliano mapana zaidi kati yake na Marekani.